Hujambo na karibu YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, wanataaluma wa habari wa vyombo vya habari vya kanisa wamehimizwa kutumia nafasi yao kutangaza ujumbe wa malaika watatu.
Our God has the ability to use a crooked stick to draw a straight line.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kujiweka wakfu kwa Mungu. Na leo katika makala fupi juma hili tutaangazia familia ya Mzee Philemon alivyoamini mafundisho ya Biblia kupitia redio ya AWR Tanzania.
Tukawa tunatumia hiyo redio kila tukilala tunaifungulia, basi nyimbo zao wanavyoimba, wanavyoombea watu, basi unakuta unafarijika.
Na sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili. Wanataaluma wa habari wa vyombo vya habari vya kanisa wamehimizwa kutumia nafasi yao kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Joseph Emmanuel ana taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na askofu na mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Division Afrika Mashariki na Kati ECD Mchungaji Blastus Luguri kwenye mkutano wa wanataaluma ya habari ECD Media Summit iliyofanyika katika makao makuu ya divisheni hiyo Nairobi, Kenya, na kuhudhuriwa na zaidi ya wajumbe 90 kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na Kati. Mkutano huo uliwakutanisha pamoja waandishi wa habari wa vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato kwenye nchi zaidi ya 9 ikiwemo Tanzania, viongozi wa vyombo vya habari, wadau na wakurugenzi wa mawasiliano wa majimbo makuu na majimbo madogo katika divisheni hiyo.
Tumewaita vijana wetu wanaofanya kazi katika vyombo vyetu vya media katika nchi zetu zote za kanda hii ya division hii ya Afrika ya Mashariki na Kati. Tuna vijana moto moto sana ambao wana upendo mkubwa wa kumaliza hii kazi ya utume wa kutuma injili kwa kila kiumbe kama vile maagizo ya Mwokozi wetu Yesu Kristo yalitolewa kabla yeye hajaondoka hapa duniani kurudi kwa Baba kutayarisha makao, ambao saa hizi tukiangalia dalili zote tunaona ni kama wakati ule wa kurudi kwake mara hiyo ya pili kweli kumekaribia sana, na dhambi, uasi na mambo mengi mabaya yanaendelea kukithiri katika ulimwengu na watu wanaendelea kupotoka. Kwa hivyo tukasema hatuwezi kutazama na kuachilia watu wa Mungu wapotee, lazima tuwaletee ujumbe huu. Ndio sababu tumewakusanya hawa vijana, nitawaita vijana kwa sababu wengi wao ni vijana wa kike na wa kiume ambao wana ujuzi mkubwa sana wa kutumia vyombo vya kupeleka habari na wanatumia mbinu zote, wanatumia simu na kila kitu. Kwa hivyo tumewaleta pamoja ili waweze kujifunza zaidi na zaidi, ndipo tuweze kuwatumia kupeleka ujumbe huu.
Akizungumza na vyombo vya habari vya kanisa, mhazini mkuu wa Hope Channel International Gideon Mutero amesema semina hizo zimewaelekeza wanahabari wa kanisa kupitia vituo vyao vya kazi kutumia nafasi yao kuwafikishia watu wengine ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa matumaini kwenye maisha yao.
Tumekuwa na nafasi ya kuchambua mambo mengi. Tumeangalia ni jinsi gani tunaweza kuhimiza wanahabari wetu ambao wanafanya kazi katika sehemu za media kuweza kutumia nafasi hiyo, vyombo vya media, kuwafikia watu wengi kwa kuwapatia ujumbe ambao unawaelekeza kupata matumaini katika maisha yao. Na tumeweza kuangalia pia ni jinsi gani tunaweza kutofautisha wale watu ambao tunalenga na vipindi vyetu, ili hivi vipindi viwe vinaweza kutatua yale mambo ambayo wanapitia katika maisha.
Hata hivyo, Mutero amewahimiza waandishi wa habari waliohudhuria kwenye mkutano huo kuzingatia mambo muhimu kwa ajili ya utume wa kanisa na marejeo ya Yesu mara ya pili.
Mafundisho ambayo tumekuwa nayo pia yametusaidia kuweza kufafanua ni jinsi gani tunaweza kupanua vipindi vyetu, tunaweza kupanua mbinu ambazo tunatumia kuweza kuwafikia watu wengi. Ninatumai kwamba kutokana na mkutano huu tutatoka hapa tukiwa na nguvu za kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi kuwafikia watu wengi ambao wanahitaji kufikiwa na ujumbe wa matumaini ya milele.
Miongoni mwa mambo yaliyopewa msisitizo katika semina hizo ni kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya utume, kuzalisha maudhui ya kuleta matumaini kwa watu waliokosa matumaini, kuzalisha vipindi vya shuhuda na uongofu wa watu. Hata hivyo, vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia watumishi wake wamehimizwa kuwalea kiroho na kimwili waongofu wapya, ambapo kuna haja ya kuweka nguvu ya kuwatunza waongofu hao wanaoipokea imani kupitia vyombo vya habari ili waendelee kumjua Mungu.
Lazima tuweke nguvu kuhakikisha kwamba tunawatunza watu hao na kuwalea vyema ili waendelee kukua katika kumjua Yesu Kristo Mwokozi wao waliyempokea, na zaidi ya yote waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele.
I have learned a lot of things. There are some highlights that I think that I should share. Like we should not share your word, but you should share God's word. That was a nice thing to be told.
Kwa majina naitwa Marceline Ogechi, mimi ni one of the producers kutoka katika kikundi cha Hope Channel Kenya, na nimeweza kubarikiwa sana katika hii ECD Media Summit kwa sababu nimeweza kujifunza mambo mengi, nimeweza kukutana na watu wengi, na challenge ambayo ninapeleka nyumbani ni moja. Tunaweza tumia vifaa vyetu vya media kuweza kuhubiri hii Injili kwa wale wote ambao wanatutizama na wale ambao bado hatujawafikia. Katika hii summit pia tumejifunza juu ya mambo mengi sana, cyber security, tumejifunza juu ya copyright, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa kuzingatia kama kikundi cha media, kwaya zikija tunahitaji kukuwa na consent forms. Ni mambo mengi sana ambayo tumeweza kujifunza, na naamini kuwa kwa haya yote ambayo tumeweza kujifunza, tukirudi katika Hope Channels zetu popote ambapo tutakuwa, tutaweza kuimprove production yetu. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki.
Tuelekee kule Lushoto ambapo waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kujiweka wakfu kwa Mungu ili kuifanya kazi ya utume na uinjilisti na kuleta watu kwa Yesu.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi, katika ibada ya kuweka wakfu kanisa la Waadventista wa Sabato Lushoto wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mchungaji Nzumbi amesema jengo la ibada linapowekwa wakfu, washiriki nao wanawekwa wakfu ili kanisa hilo litumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tunaweka jengo lakini pia tunaweka na watu washiriki waumini wawekwe upya kwa matumizi matakatifu. Huduma hii inafanyika pale ambapo kanisa limekamilika kujengwa. Kanisa ambalo limewekwa wakfu linakuwa sasa linatumika kwa mahitaji maalum ambayo ni ya ibada, linakuwa rasmi kwa ibada. Hatuwezi tena kulitumia kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mambo ambayo hayaendani na ibada. Ina maana linawekwa maalum kwa matumizi ya ibada. Watu wanakuwa huru kuja kuomba, dakika zote linakuwa wazi, lakini pia linawachukua watu wote kwa huduma.
Naye mchungaji wa mtaa wa Lushoto, Mchungaji Tumaini Mchome, amesema baada ya jengo hilo kuwekwa wakfu itasaidia kanisa kuweka kipaumbele cha uinjilisti na utume kwa wakazi wa maeneo ya Lushoto.
Baada ya kanisa hili kuwekwa wakfu, tunatarajia huduma nyingi zitakazofanyika hapa zitakuwa zinamtukuza Mungu: ibada za Jumatano, ibada za Ijumaa na ibada za siku ya Sabato, lakini vile vile na programu za utume katika eneo hili la Lushoto. Tuna imani ya kwamba zitapanuka mara baada ya kupata chaji na kuwekwa wakfu katika siku hii ya leo.
Baada ya kanisa hilo kuwekwa wakfu na Mchungaji Nzumbi, washiriki wa kanisa hilo wamesema kuwa ibada hiyo italeta hali ya kufanya kazi ya utume kwa kuwa wamewekwa wakfu maisha yao pamoja na jengo hilo.
Nina imani ya kwamba jengo lenyewe tu kwa sababu liko barabarani litakuwa likihubiri utukufu wa Mungu, na tutakuwa tukifanya kazi kwamba tunajenga na kupeleka injili pia. Kwa watu wote ambao watakuwa wakipita eneo hili, tutaendelea kumwomba Mungu atupatie uwezo wa kuambia neno la Mungu.
Maana na moyo wangu leo unatoka kuwa upya na ukiwa umewekwa wakfu. Lakini pia niko tayari kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitatumika mpaka pale ambapo Mungu ataona ni vyema nipumzike. Kwa hiyo nimekusudia kwa dhati kabisa kufanya juhudi zangu zote na kwa kutumia nguvu zangu zote kuwajibika kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Na sasa turejee hapa Same ambapo mkurugenzi wa idara ya huduma ya uchapishaji Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Furaha Luhambati ametoa wito kwa kila mshiriki kujisomea vitabu vya Roho ya Unabii ikiwemo kitabu cha Pambano Kuu ili kupambanua matukio ya siku za mwisho na wajibu wa Mkristo. Mchungaji Luhambati alizungumza na Hope Media NETC na kusema kuwa nuru ya kweli imefunuliwa kupitia vitabu ikiwemo Biblia Takatifu na machapisho ya Roho ya Unabii.
Kila mshiriki anunue vitabu angalau viwili, kimoja kwa ajili ya kununua ili akue kiroho yeye pamoja na familia yake, lakini cha pili ni kwa ajili ya utume, kukigawa kwa watu ambao hawajamjua Yesu, ili wote kwa pamoja katika maeneo haya ya NETC tuweze kuwaokoa pia. Ikumbukwe pia NETC ni eneo lenye kazi bado ni mbichi kabisa, kule Rombo, kule Pangani, kule Lushoto juu, alafu pamoja na kule Machame, pamoja na Kilindi. Kwa hiyo tunatamani sana vitabu vikusanywe kwa kila mshiriki, washiriki wote karibu 80,000. Tukusanye vitabu na hatimaye tuvipange kwa pamoja kwenda kuwagawia wenzetu ambao hawajampokea Yesu Kristo.
Kwa sababu katika mahubiri ya Kaya na Familia yaliyopita tulishika watu urafiki na tukawagawia wengine masomo ya Sauti ya Unabii na wengine vitabu mbalimbali, lakini pia vitabu hivi vitakapoletwa, kuna ambao tayari wameshaomba kupewa vitabu kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi, na vitabu hivi vitakuwa ni msaada kwetu kwenda kuwapatia ili kusudi waweze kujisomea na kuendelea kuongeza maarifa.
Ninamshukuru Mungu kwamba uinjilisti wa vitabu ni sehemu mojawapo ya uponyaji kwa sababu inaleta amani katika maisha. Usiwe na wasiwasi wowote unapoitwa kwamba uende katika kazi ya Mungu. Usione shida kwa sababu Mungu alitupatia ahadi kwamba atakuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Mwenyekiti wa Conference ya NETC Mchungaji Musa Nzumbi ameweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mheza Kati na nyumba ya mchungaji wa mtaa wa Mheza. Matukio hayo yalifanyika kwa nyakati tofauti baada ya ziara ya kutembelea makanisa zaidi ya 9 yaliyopo katika mtaa huo.
Nimetiwa moyo sana leo Sabato ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 4 hapa katika ziara zangu za kikazi katika mtaa huu wa Muheza, na hapa tuko Muheza Central, kanisa hili ambalo limetengwa mwezi wa 5 mwaka 2018, na kanisa hili Mungu amelibariki, wana mipango ya kujenga kanisa kubwa. Eneo lao ni kubwa na wamekuwa na eneo kubwa kuliko makanisa mengine yaliyoko hapa katika mji wa Muheza. Baraka ambazo tumeziona wakijipanga, moja, waweze kuwa na kanisa kubwa zuri la kisasa. Namba mbili, waweze kuwa na kanisa la watoto pia zuri la kisasa. Namba tatu, wana plani kuwa hapo chini pawe na parking nzuri kwa ajili ya magari. Lakini pia wanataka kuwa na huduma kwa jamii, wajenge dispensary ambazo ndizo zitasaidia kuingiza kazi ya injili katika maeneo haya ambayo mengi yanashikwa na watoto wa mama mdogo. Nimetiwa moyo sana kama kiongozi wa kazi kwa mipango mikubwa walio nayo kanisa la Muheza Central, ambayo Central inabeba jina kubwa na wamekuwa pia na mipango mikubwa. Nimetiwa moyo leo tumeweka jiwe la msingi kwa imani kwamba Bwana atawaongoza katika kufanikisha huduma hii ya ujenzi wa kanisa. Ninatoa wito katika makanisa yote ya conference hii, tufanye vitu kwa imani.
Tufanye vitu kwa utaratibu, na Mungu ana kawaida ya kubariki. Ninaendelea kutoa wito kwamba tuko katika kubadilisha taswira, basi tujenge makanisa mazuri ambayo mtu akipita basi yatakuwa yanaonyesha uinjilisti. Ninawaombea watu wa Muheza Central, Bwana atimize njozi hii kwa wakati. Bwana abariki mifuko yao, abariki kazi, mashamba, biashara, ili jukumu hili tukalimalize kwa wakati. Na natoa wito pia kwa wadau wote wengine ambao wako mbali na hapa Muheza, wanaoweza kusapoti kazi hapa Muheza. Ni maeneo mapya, ni maeneo magumu, washiriki ni wachache. Unaweza ukasapoti kwa sadaka yako.
Mambo yetu tunakusudia kwamba yaende hatua kwa hatua. Hatuwezi kuanza miradi yote kwa wakati mmoja, lakini focusing yetu kwanza ni kuanza kanisa kubwa ambalo hilo ndio tunajua kwamba litamtukuza Mungu. Baada ya hapo tutaangalia kanisa la watoto na baadaye tutaangalia dispensary and so on. Lakini nia yetu ni kuanza katika hatua kubwa. Mipango yetu kwanza ambayo tunaibuni kwanza, tunaifikiria kwanza, ni kwamba lazima tuwe na kipindi kikubwa cha maombi. Tuwe na kipindi kama cha mwezi hivi mzima kwamba tunajiweka wakfu, tuwe na maombi kwa ajili ya kazi hii kuu. Lakini baadaye basi tutagawana sisi katika makanisa, katika kanisa letu kwamba nani aanze nini na kwa namna gani. Na baadaye tutakuja tuite mkutano mkubwa kabisa katika mkutano mkubwa ambao tutakusanya wenyeji, tutakusanya watu wenye fedha zao ndani na nje, ili tuweze kupata fundraising itakayotusupport.
Kwa majina naitwa Mchungaji Elia Daudi Masindi, mchungaji wa mtaa wa Muheza. Tarehe 12 hadi tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 tumekuwa na ugeni mkubwa wa mwenyekiti wetu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na katika ujio wake ameweka mawe mawili ya msingi ambayo yako Central, Muheza Central pamoja na nyumba ya mchungaji. Jambo lingine tunaloenda kulifanya, kujenga makanisa mazuri ya kisasa ambayo yanaweza kumakcommodate, kumhusisha kila mtu aweze kuwa na confidence, aweze kujihisi amani anapokuja katika ibada. Ujio huu tunaenda kubadilisha taswira ya kuwa na vibao elekezi kila makanisa. Tumeshaelekezana na tumeshajipanga kwamba Aprili inapoisha kila kanisa maandalizi yawe yamekamilika, vibao elekezi viwe vimeshaandaliwa tayari kwa kuchorwa. Lakini pia ujio huu wa mwenyekiti umetusaidia kuwa na kasi kubwa ya kupasua makanisa. Tunatazamia ya kwamba ifikapo 25 makanisa mengine matano yaweze kuzalishwa katika mtaa huu wa Muheza. Maana yake tutakuwa na makanisa 15. Hapo tutakuwa na uwezo sasa wa kuamua kuomba hata kuwa na mitaa miwili.
Katika siku ya leo tumekuwa na nafasi nzuri ya kueleweshana pamoja na washiriki hawa kwamba haki miliki tunaozungumzia ni zipi. Maana washiriki wengi wanafahamu kwamba wakiwa na mikataba ile ya mauziano kwamba mimi fulani bin fulani nimeuziwa shamba na nimemuuzia mtu fulani shamba kwa shilingi fulani, anafikiri ile ndio haki miliki. Kumbe hiyo sio haki miliki. Huo ni mkataba wa mauziano. Kwa hiyo sasa kuna hatua za kufuata ili mtu huyu aweze kupata haki miliki za kisheria. Kwa hiyo kuanzia kule kijijini, kuanzia mtu anapoanza kununua shamba, anapoanza kununua kiwanja, kuna hatua za kufuata, kuna process za kufuata ili aweze kupata haki miliki. Haki miliki hizo zinatolewa, kuna haki miliki ya kimila, kuna haki miliki ile ya kiserikali. Lakini kwa maeneo mengi katika conference yetu, wengi wanahusika na mambo ya haki miliki za kimila ambao wanazipata tu kule vijijini kwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, kwenye baraza la kata la ardhi, hizo hakimiliki zinapatikana. Kwa hiyo wakifika tu pale wanapewa utaratibu, hizo hakimiliki zinapatikana. Wakati huo mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji ndio wanao saini, akiwepo na afisa ardhi wa halmashauri. Kwa hiyo nawatia moyo washiriki wote kwa ujumla katika conference yetu hii kwamba tujitahidi sana kwa utunzaji wa mali za kanisa. Mali za kanisa nyingi zinakuwa na migogoro. Tumekuwa na uzembe mwingi ambao tumeufanya katika maeneo yetu. Maeneo yetu mengi hayajawekewa hata fence, hakuna hata fence, hatuna hakimiliki za kisheria, hatuna nyaraka ambazo zinakubalika. Kila tunapofika kwenye sehemu, kuna sehemu ambazo zina migogoro tofauti tofauti, lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuna nyaraka sahihi ambazo zinahitajika.
Tutajipa muda Angalau ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili kuhakikisha ya kwamba kila kanisa linakuwa tayari lina hati miliki kwa ajili ya usalama wa viwanja ambavyo kanisa mahalia linamiliki. Lakini pia natoa wito kwa makanisa mengine ambayo pengine yako nje ya mtaa na yale ambayo yako ndani ya mtaa, tunapaswa kuhakikisha ya kwamba ardhi tunazomiliki tunamiliki kisheria. Lakini niende mbali tu, hata katika familia, katika level ya familia, tunawatia moyo washiriki na waumini wetu kuhakikisha ya kwamba maeneo tunayomiliki tunayarasimisha ili yawe ya kwetu na jina la Bwana liendelee kuinuliwa.
Kwa tujaona umuhimu sana wa kuwa na hivi vitu. Lakini kutokana na kwamba ulimwengu sasa unabadilika, watu wanazidi kuwa wengi, tumegundua ya kwamba ni kitu muhimu sana kuwa na haki miliki katika maeneo ya kanisa. Kwa sababu makanisa mengi kwa kweli tulizembea hicho kitu, hatukuwa nacho, hatukufanya hayo mambo. Lakini sasa hivi kutokana na ujio huu na semina hizi ambazo tumezipata, tumegundua kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo vitu haraka sana.
Ni hakika ya kwamba hata hayo makanisa yatakapogawanywa, makanisa yanapogawanywa, watu wanapokuwa wachache, wengi wanaona umuhimu wa kuingia kazini. Lakini mnapokuwa wengi, karama za watu zinalala, wengine wanaona kwamba kumbe kuna huyu anafaa kuwa mzee wa kanisa na aendelee na uzee wa kanisa. Kumbe kuna huyu ambaye anafaa kuwa mkuu wa shule ya Sabato na aendelee nayo. Kwa hiyo karama zinalala. Lakini tunapogawanya katika makanisa ni watu wachache wachache, kwa hiyo kila mmoja anatumia karama yake ambayo Mungu amempatia kwa ajili ya uinjilisti, kazi ambayo ndio Yesu aliyotuachia tuifanye kwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake, maana Kristo aliwafia wanadamu wote. Wanapaswa kujua ukweli, wanapaswa kumchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunao muda mchache, historia ya ulimwengu huu inafungwa, ni lazima tuhakikishe kwamba tunaipeleka injili mbele na wengi wapate kumjua Yesu.
Na sasa tuangazie makala fupi, na leo nimekuletea makala fupi iliyoandaliwa na Joseph Emmanuel iliyoonyesha jinsi redio ya AWR Tanzania ilivyobadilisha maisha ya familia ya Mzee Philemon Mlagwe na kuamua kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ni mwendo wa takribani saa moja kutoka mjini Same hadi kufikia kijiji cha Minyala kilichopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro na kukutana na familia ya Mzee Philemon Nyalagwe iliyobatizwa baada ya kuamini mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia redio ya AWR Tanzania.
Nilikuwa hata redio sina. Ni juzi juzi tu, ni mwaka huu ndio nimepata kiredio hapo, nafungulia, natumia, nimeweka umeme hapo, ndio umeme umeingia. Nikawa natumia hiyo redio, nikasema kwa vile nina umeme nikichomeka hapa itakuwa nafuu, maana sitanunua betri. Basi tukawa tunatumia hiyo redio kila tukilala tunaifungulia, basi nyimbo zao wanavyoimba, wanavyoombea watu, basi unakuta unafarijika.
Familia hii inajishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula. Pamoja na jitihada zote, bado familia hii ilikuwa ikikumbana na kadhia ya maisha magumu kutokana na mzee wa boma kutumia fedha nyingi katika matumizi ya pombe.
Napata pesa nyingi sana katika jamii hii, lakini pesa zinapeleka kwenye pombe. Yani kuna pepo mmoja linanijia, napeleka tu, napeleka tu, zinaisha tu hivi. Basi nikawa na hii bahati niliyopata ya wokovu, ngoja niamue nibatizwe.
Nikurejeshe miaka ya nyuma kidogo, ambapo kijana wao mkubwa Baraka Philemon katika harakati za kutafuta maisha alisafiri hadi jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya kazi ajipatie kipato, na ndipo akaanza kufuatilia mahubiri ya satellite kupitia redio ya AWR Tanzania.
Nilikuwa nasikiliza sana AWR. Sasa kule Dodoma wakati nasikiliza ndo nikasikia kwamba kuna kanisa liko Dodoma kati. Nikasikiliza kwa makini ndio nikasikia mahubiri ya huyo mchungaji Marekana alikuwa anahubiri. Sasa wakati anahubiri nikauliza hilo kanisa liko sehemu gani? Sasa yule bosi kule ambapo nilikuwa nafanya kazi, kiukweli yule bosi Mungu ambariki, alinionyesha kanisa lilipo, hayo mahubiri yako sehemu gani, na akanipa na nauli. Ndipo nikaenda siku hiyo hiyo nikajitoa kubatizwa.
Baada ya Baraka kuamini na kubatizwa, alianzisha darasa la Biblia nyumbani kwao aliporejea kutokea mjini, lakini jitihada zake hazikufua dafu kwa wakati aliohitaji yeye kubadilisha wazazi wake kutoka kwenye imani ya Jumapili pasipo kufahamu kuwa Ndiyo ilikuwa njia ya kupandikiza mbegu shambani. Kila jambo lina wakati wake. Siku moja mama yake Baraka alifungulia redio yake nyumbani na kukutana na sauti ya matumaini, AWR Tanzania.
Nilifahamu kwa sababu wenyewe kwanza wanaongea kabisa, unajua hii ni chaneli yao. Kwenye redio wanatamka kabisa. Alafu kwa kupitia nyimbo zetu na nyimbo za Wasabato ni tofauti na za kwetu. Kwa hiyo unaijua kabisa hii ni chaneli yao. Kilichonigusa haswa, kwanza naona kuna wakati mwingine labda unakuta umeshika kiufagio unapita unafagia, maana si unajua kazi za huku kijijini zilivyo nyingi. Unasikia wamama wanavyoongea kule kwenye redio, wameshikamana, kuna mambo yao fulani wanayafanya fanya. Kwa hiyo unakuta pale navutiwa na mimi nasema labda hata nikiingia kwenye hili kanisa, labda na wao kuna vile vikundi vikundi labda wanajiunga, maana huku kwetu hamna.
AWR Tanzania ilikuwa ndiyo faraja yake kwa mapito aliyopitia na kuamua redio hiyo ilete matumaini kwa familia yake kwa ujumla.
Na wao walikuwa wanapenda. Ukiwekea hii nani redio hizi nyingine unashangaa ukiwa huku wamebadilisha, wamewekea hiyo channel.
Uamuzi wa kubatizwa ukaafikiwa na familia yote. Kutokana na kuwa familia hiyo ilikuwa ikiabudu katika dhehebu la Jumapili, haikuwa rahisi uamuzi huo kupokelewa na baadhi ya ndugu zao ambao wengi wao ni viongozi wakubwa wa dhehebu hilo la Jumapili. Na familia hiyo ya mzee Philemon iliamua kubatizwa majira ya usiku, muda wa saa 4. Na sasa ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Furaha ya Baraka iliyokuwa ndani ya mtima wake ilionekana usoni, kwani lilikuwa tamanio lake tangu alipoamini kuwa familia yake itafahamu ukweli.
Kiukweli nilisikia amani sana. Nilishangaa machozi yanatiririka, kwa sababu ndani mwangu nilikuwa na mzigo mkubwa kwenye familia. Kwa sababu unapohubiria wengine huko mitaani lakini familia haijaongoka, inakuwa kweli vigumu. Lakini walipojitoa, kiukweli nilimshukuru Mungu, nilitoa machozi, lakini nilikuwa na ahadi kwa Mungu kwamba siku wazazi wangu wakijitoa kubatizwa, nitamtumikia Mungu hadi kufa.
Matokeo ya redio ya AWR Tanzania katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Tanzania yanaonekana baada ya kuongezwa kwa masafa ya usikivu, ambapo katika ukanda huo idadi kubwa ya wakazi wake ni Wakristo wa madhehebu ya Jumapili. Na sasa Baraka anatamani kuwa mwinjilisti wa kimataifa ili aihubiri Injili kama ilivyoagizwa. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Makala hiyo inatufikisha tamati mwa YaliyojiriNETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube. Vile vile unaweza kulike, kushare na kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Tukutane juma lijalo.